Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, kuhusu majini, kuhusu wanga, kuhusu tiba za mitishamba na tiba asili pia, yaani uganga wa kienyeji kwa jumla, ukiwa wa miti wa kitabu. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kuyapata yote hayo. Ndugu zangu, kabla hatujaanza na kipindi chetu, tunaanza kama kawaida na dua kuliombea taifa letu na kujiombea sisi wenyewe pia. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki rais wetu mpendwa, ampe nguvu, afya njema, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyombo vyetu vya usalama vipe pawa, Mwenyezi Mungu nakuomba vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana na wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika. Amin, amin. Ndugu zangu, leo mada yetu ya hapa nikusudia kuizungumza baada ya dua hii ni jinsi gani ya kujitoa katika wanga. Naomba tuelewane vizuri, ni jinsi gani ya kujitoa katika wanga. Na mafundi wenzangu, waganga wenzangu wote mlio hapa, jifundisheni hii, lishikeni somo hili, maana leo kesho anaweza kukujia mteja akakwambia mimi nimeingizwa katika chama nataka kutoka, sasa nitatokaje? Kwa hiyo somo la leo ndio somo ambalo nataka tulisome, ni jinsi gani ya kujiondoa katika kundi la wanga ikiwa wewe ni mwanga. Sasa umeshachoka, unataka kujiondoa. Kuna mtu mmoja hapa kati message anambia, mwalimu, nasikia unazungumza kujiondoa, je, namna ya kujiingiza katika wanga inakuwaje? Sasa tufundishe kujitoa ama tufundishe kuingia katika wanga? Tunasoma somo jinsi ya kujitoa, kwa sababu wanga sio mzuri. Ukishajiona umekuwa mwanga na umechoka kukwanga, unataka kujiondoa, cha kufanya ni hivi: shika kalamu, peni, daftari lako, andika maneno haya. Kwanza kuna kujiondoa memba. Nikisema memba ni yule yani yule ambaye mchawi mwanga kindakindaki yuko ndani kabisa, kashawahi kutoa mpaka kafara, kashawahi kutoa kikoa katika ile kazi ya wanga. Lakini kuna mwanachama, kuna kujiondoa kwa mwanachama kuko tofauti na kujiondoa kwa memba, na kuna kujiondoa wale wapenzi, maana kuna wanachama, kuna memba na kuna wapenzi. Wapenzi ni wale ambao wanafuata tu ile ngoma mpululo. Lakini vile vile kuna kujiondoa kwa mtu ambaye unaweza kwenda kwa mtaalamu kaambia, bwana wewe umeingizwa katika kundi la wachawi, kwamba usiku unakwanga, sasa unataka kujiondoa, lazima usikilize hapa. Nitaanza na wale ambao walioingizwa katika kundi la wanga bila kujijua. Nitaanza na hao katika kipindi hichi, maana kuna kila mmoja kuna taratibu zake. Aliyekuwa anajijua kuna taratibu zake, memba kuna taratibu zake, na yule mtu ambaye yeye ajijua na lala usingizini, lakini watu wanampangisha usiku, napo pia kuna taratibu zake za kujiondoa. Sasa kwanza tunawasaidia hawa wanaoingizwa kwa bahati mbaya, ambao wao hawajijui wakiwa usingizini wamelala. Mtu umelala, wachawi wanakuja usiku wanga ukwanga, wanakutoa ndani, wanaenda wanakulogesha, wanakuangisha, wanakulimisha, wanakufanya farasi. Farasi unajua kipando wanafanya farasi, wanakufanya usafiri.
Sasa ni jinsi gani ya kujiondoa katika hali kama hii? Na inawezekana kabisa mtu ukamsikia mtu zinapigwa ramli, anaambiwa kwamba fulani ndio mchawi aliyeloga. Maskini mwenyewe ukimuuliza hata kujua ajui, na hata hapa miungu yote atamaliza. Afahamu. Afahamu kwa sababu yeye anakuwa kalala usiku, wale wamekuja, wamemchukua, wamemtumia, wamemlogesha kwa kutumia nyota yake, kwa kutumia kivuli chake, ramli zikapigwa, anaonekana yeye ndio mlogi aliyeloga. Na hii watu wengi wakimbia familia zao maskini kwa kuambia wachawi. Watu waacha wazazi wao ambapo waliwapatia tabu tangu utoto kuwalea mpaka wanakuwa. Leo anaambiwa mamako mwanga, mtu anamwacha mama yake, ama babako mwanga, anamwacha babake, anamkimbia, anakosa kumhudumia mzazi wake huduma za msingi. Mzazi analalamika, mwanangu ameniasi, naambiwa mimi mchawi. Maskini ya Mungu, uchawi hujui. Kumbe anapolala watu wanakuja kumchukua usiku na kwenda kumfanyisha kazi hizo. Sasa unatakiwa ujue hata wewe pia ambao unamkimbia mzazi wako, watakuja kukuchukua. Nikwambieni ukweli ni huo. Anapokufa mzazi wako wewe utakuwa na furaha. Lakini sasa akifa mzazi wako, wanachofanya wachawi ama wanga wanakufuata wewe sasa ndio mlisi, ukakamata nafasi ya baba yako ambaye alikuwa akilimishwa ama akilogeshwa, au utachukua nafasi ya mama yako ambaye wakimlogesha, wakimlimisha, wakimkwangisha. Sasa zamu itakuja kwako na wewe utakukimbia. Watu watakukimbia. Utakimbiwa na wewe. Sasa utasema nini? Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba kuna wanga wamegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna wanajijua na wasiojijua, na kuna wenyewe mamemba. Yaani wao ndo wanaandaa mazingira mazima ya kuweza kupanga mazingira mazima ya ratiba za kutembea usiku. Tumeelewana? Maana kuna watu mafarasi wenyewe hawajijui. Bodaboda hizo watu binadamu akiwa kwa bodaboda, bodaboda ya mtu mchana anatembea sana, yule bodaboda yangu ikiwa usiku kama kawaida. Yule mkulima wangu, mara wangu shambani. Ikiwa usiku ile aenda kulimia mimi. Tena unaenda kulima bila mshahara. Asubuhi ukiamka viungo vinauma, umechoka. Unakuta muda mwingine unajikuta kama umechanjwa machale, kumbe mikwaruzo ya mashamba huko, miti huko, umeenda kufyeka mashamba watu, wewe unasema chale nimechanjwa chale. Chale zanga mchezo. Chale za wanga ukachanjwa uzioni. Labda chale za vitisho, kuna chale za vitisho ndio kuchanja mkononi, bavuni, lakini wenyewe chale zao wachanja usoni, kwenye paji la uso. Wale wanacheza na paji la uso ndio alama zao. Na hilo paji la uso kuna chale za wewe kwa farasi wa mtu, kuna alama wanaweka, kuna chale yake. Na kuna alama ya kwamba kuwa wewe ni mkulima, kuna alama yake, kuna chale yake. Lakini kuna chale ya kuwa wewe sasa unatakiwa ufanywe kikoa, kwamba utolewe kafara. Na vile vile kuna chale yake, yani chale ya ng'ombe, unaitwa ng'ombe. Unaitwa ng'ombe. Kuna chale zake. Hivi vitu nishavizungumza katika vipindi vilivyopita, si vizuri kuvirudia. Sasa namna ya kujiondoa kwa wewe usijijua, nisikilizeni. Leo tutazungumza namna ya kujiondoa katika wanga. Kipindi kinachokuja tutazungumza namna ya kujivua katika wanga kwa mtu anayejijua, sawa? Leo tunaanza kwa yule ambaye asiyejijua. Sasa kwa sababu mtu asiyejijua ni yule mtu ambaye wachawi wanamchukua kutumia chata yake, kutumia sura yake, akaenda akaroga pasi na kufahamu. Nilisema ukienda kwenye ramli, wakiangalia wataalamu wanaambiwa kwamba fulani ndo mchawi, kumbe sio yeye, kuna watu nyuma yake walimfanyisha kazi yeye. Sasa namna ya kujivua, namna ya kujiondoa, cha kwanza unataka upate mti wa mbaazi. Mbaazi sio mbaazi ni mradi mbaazi tu. Kuna mbaazi ambao unaitwa bogwa. Mbaazi aina ya bogwa. Mbaazi na kabila, Sawa? Lakini atakuwa mbaazi aina ya bogwa, yani mbaazi, mti wa mbaazi, bogwa. Bogwa wanajua sana Wazaramo wa Matumbi, watu wa pwani pwani wanajua bogwa ni mbaazi gani. Lakini naamini kabisa hakuna mtu asiyejua mbaazi bogwa, asijua nani. Hilo la kwanza, unapata kijiti cha mbaazi ama mzizi wa mbaazi, lakini kijiti ni kizuri zaidi. Vile vile unatakiwa upate kuku mwekundu. Ikiwa mwanaume unatakiwa upate kuku wa kiume mwekundu, ikiwa mwanamke apatikane kuku wa kike mwekundu. Ukishapata kuku mwekundu, kinachofuata kuna mti unaita Msakula kwale. Kuna mti unaitwa msakula kwale, unachimba mzizi wake. Kuna mti mwingine unaitwa mjafari. Mjafari ni maarufu, hamna sehemu, unachimba mzizi wake. Kuna jani linaitwa hoza msanga, hoza msanga, nalo vile vile unalichuma lenyewe linateleza hivi, lakini unapata udongo wa durazi, unapata udongo wa zorelanga. Tuelewane vizuri, kuna durazi na zorelanga. Durazi linatengenezwa na wadudu wanaitwa nchwa, inakuwa kama kichuguu kinundu, lakini zorelanga linatengenezwa na nguchio ama kitukwa. Kuna mnyama anaitwa kitukwa ambaye anatengeneza zorelanga. Ukishapata udongo wa zorelanga, sawa, kuna mti unaitwa ufyambo. Ukipata hapo, kuna mti unaitwa mlawilila au mlilawilila kwa jina lingine, unakaa msituni kule. Na ukimaliza hapo, unapata mti wako wa mwisho, mdimu mwitu, mdumu mwitu, yani mdimu pori. Utachukua mizizi ya miti hiyo utaichanganya, sawa, kwa kuikausha kwanza. Ukishakausha, lakini shida ni moja, unapoandaa hizi dawa wale mabwana wanapata habari, kwa sababu kwa wewe ambaye unaitumika, wenyewe wana satellite yao, wanakuangalia kile unachokifanya, sawa. Sasa ukitaka kufanya vizuri, chukua ule ufyambo kwanza, chukua na ngata ya kubebea mzigo, ngata ile ya majani, jifungulie mwilini, jifungulie mwilini. Ukimaliza ile ngata ile jifunge kiunoni wakati unakusanya vile vifaa, jifunge kiunoni. Badala ya hapo sasa, kinachoendelea baada ya kujifunga kiunoni kwamba ndio unachukua na ule fyambo unajifunga pamoja, kwa maana kwamba unawafunga wale ambao wanakutumia usiku wasikuone, lakini utachanganya na mchanga wa njia panda saba, utafunga katika fundo yako ya nguo, kwamba kuwazuia wale wachawi wasikuone. Kwa hiyo sasa zile dawa ukishaziandaa, umezikausha, umezitayari, umezitwanga, umepata unga ama umechoma kwa usila. Ukimaliza hapo sasa unachofanya unachukua kidaka cha mlangamia, utasaga, utajipaka usoni. Ukishajipaka usoni, chukua kioo weka mbele yako. Chukua nini? Kioo weka mbele yako. Ukishaweka mbele yako kioo unajiangalia, usipapase macho, jiangalie kama muda wa dakika moja. Chale zote ulizochanjwa ndani ya paji lako la uso utaziona. Kwa hiyo wewe unachukua wembe sasa, unaichanja mule mule ulipochanja chale zao. Pap, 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 pap. Alafu sasa unachukua kuku mwekundu ule, unamkata kidole chake cha nyuma, ile damu ile, tapu unachukua unapakaza katika zile chale, na unachukua ile nani, ile nini, zile dawa ambazo umezisaga nazo pia unapaka. Ukishapaka, ukilala usiku na siku utafanya kazi hiyo usiku, utasikia mishindo nje na utasikia masonyo. Utasikia nini? Masonyo, kwamba umeshajivua katika kundi lao. Lakini dawa unapaka kwa kidole cha mwisho ndio utapakia dawa zile, sawa. Ukichanganya na damu ya kuku ndio unapaka katika zile chale ambazo umechanja, yani kwamba unaua zile chale zao. Sasa hapo watakuwa tena wakikuangalia katika darubini yao hawakuoni. Sasa shida ni unafanya haraka kwenda kutafuta kinga, unafanya haraka kwenda kutafuta nini? Kinga. Nitakuelekeza kinga ya muda, sawa. Wakati unasubiri kupata kinga, ile ngata na ule ufyambo uliojifunga jifungue, sawa, na zile dawa ulizofutia chale, unguza moto, changanya pamoja, sawa. Kisha changanya pamoja, ishakuwa usila, sawa. Chanja chale kifuani moja, mbavuni moja, mbavu hiyo moja, paka hizo dawa, paka hizo dawa, utakuwa na kinga ya muda. Ukijikusanya sasa ili kujifunza ile kinga iliyokuwa kubwa. Hii ndiyo namna ya kujitoa kwenye wachawi. Kama ukiwa wewe ni farasi utakuwa umejiondoa, ukiwa wewe ni mkulima wao utakuwa umejiondoa, ukiwa wewe wanakurogesha usiku, wanakupangisha, wanaenda kuroga kwa chata yako, utakuwa tayari umejivua. Msipate tabu kwenda kwa waganga, hivi vitu viko wazi. Mimi navitoa wazi, kwa nini mgharame gharama?
Haya, wewe una pesa, utakwenda kwa mganga, asikuwa na hela, atafanyaje? Atajitibu vipi? Asitibiwe, aendelee kuganga, aendelee kuangishwa kila siku. Tiba twasema, najua hii italetea matatizo, najua italetea matatizo, mimi nafahamu italeta matatizo sababu kuna vipindi fulani nilivizungumza vimeniletea shida, lakini potelea mbali. Sasa umefika muda wa kupokea maoni mbalimbali. Maoni mbalimbali napokea, nasikiliza mwenye maoni na niko online kwa wale wasikilizaji wote wafuatilie kipindi hicho, sababu tuko live hapa naona tuko online. Kwa hiyo kutoka Marekani, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, nchi yoyote sawa. Nasikiliza maoni yenu, na hapa kuna message imeingia kutoka South Africa, anasema oh, sorry, kuna simu. Hello.
Habari mwalimu?
Salama, habari ya Msumbiji?
Salama tu, sijui huko.
Huku salama mzima?
Mimi mzima bwana.
Ndio, ndio.
Kwanza pole na majukumu mwalimu, nafuatilia sana kipindi chako.
Asante. Ndio.
Mimi natokea Msumbiji huku, naitwa Osman, lakini ni mtu wa Tanzania sana, niko Msumbiji kikazi.
Sawa sawa. Sawa.
Nilikuwa nina swali.
Ndio.
Umesema masuala ya kuna uchawi ambao unaufahamu na wengine hujui kama unatumikia uchawi. Sasa nilikuwa nauliza katika masuala hayo yote, je, yule mchawi au anayekufanyia uchawi anaweza kukuingilia wewe kimwili na akatimiza haja zake au hawezi kufanya hivyo?
Asante sana. Swali lako ndugu yangu, labda nikwambie kwamba mchawi ana masharti, lakini wachawi kwa sababu wamegawanyika katika sehemu nyingi. Wako wachawi wanafanya vitu kama hivyo ambavyo wanavyovisema, kwa sababu mchawi anaweza akafanya kitu ambacho anajisikia kufanya kwako wewe, anaweza kukuelimisha, anaweza kufanya chochote kile ambacho yeye anahitaji kukifanya kwa muda huo. Kwa hiyo mchawi atafanya kile kitu ambacho yeye anaikitaka, ila tu yeye huwa ukiuka sana, ujilinda sana asikiuke miko ya kwa kazi yake, lakini anaweza akafanya kitu hicho ambacho umekisema, anaweza akafanya mchawi.
Sawa, na unaweza ukajuaje kama mimi leo hii labda nimetumikishwa kulima, kufanya kazi? Kuna dalili yoyote ambayo unaweza ukaiona wewe uko tofauti na mwili wako, labda katika mwili wako?
Dalili za kujua kwamba leo mimi nimetumikishwa zipo. Utaweza ukalala usiku, lakini asubuhi unapoamka unakuta umechoka sana. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Lakini dalili ya yani viungo kwamba havina kazi, umechoka kama umefanya kazi ngumu sana. Lakini dalili ya pili ni kule kukuta unajikuta una mikwaruzo kwaruzo mwilini. Kama utajiona una mikwaruzo, basi pia vile vile ni dalili katika dalili ambazo za wachawi wanavyotumia usiku kuwatumikisha watu katika shughuli zao za kazi.
Asante sana mwalimu.
Asante, tuko pamoja.
Haya, na wewe pia mwalimu.
Haya, kazi njema. Nadhani meseji ndio kuimaliza kuisoma, lakini zikaingia simu sasa. Meseji ilikuwa na meseji zimekuwa nyingi. Oh, simu nyingine inaingia simu jamani, wadau mvumilie. Hello, habari?
Halo, salamu alaikum.
Wa salamu. Naongea na nani kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Rasuli, natokea Makete.
Makete.
Ndio.
Ndio, ndio.
Mwalimu, mimi nilikuwa nahofia sana hili swala.
Naam.
Je, kama unakuwa unatumikishwa bila kujua, na umesema hapa ndugu anaweza kukutenga, ndugu anaweza kukubagua. Je, kwa kutumikishwa kama mtu hajijui, kama vile ni mtu mzima tu au mtoto au mzee, watoto pia wanatumikishwa?
Asante sana.
Pia kuna swali lingine, wewe unakuwaje, yani unajiaminije? Maanake hiyo ni swala la kujitoa mwanga. Ujue mwalimu, wachawi wako wengi, ina maana wewe mpaka unaamua kutangaza hivi. Je, huhofii kama maisha yako yanaweza kuwa rahani kwao?
Asante, nimekusikia Rasuli kutoka Makete.
Ndio, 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 ndio,
Kwamba ni hivi, ngoja nikwambie.
ndio, ndio,
Nikichukua kwamba mimi binafsi yangu kwamba umesema najiamini vipi? Mimi wachawi nawajua vizuri na nimewasoma.
ndio, ndio,
Na nazungumza kilichokuwepo.
ndio, ndio.
Kama kuna mchawi anataka kujaribu, mimi ruksa nilishatoa ruksa. Nishalogwa sana sana. Kwa hiyo hilo kwangu lisikusumbue, lisikutie homa. Hilo swali lako kwanza nimekujibu la kwanza. Lakini la pili ukasema wanawatumikisha watoto.
Watoto mchawi ana shida ya mtoto mdogo, kwa sababu mchawi anamchukua mtu kwa maslahi yake, kwa mpango yake. Kwa hiyo kumchukua mtoto mdogo amtumikishe, hapana. Mchawi hawezi kuchukua mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo hawezi lima, mtoto mdogo hawezi beba mzigo kutokana na mifupa yake haijakomaa, nguvu hana. Kwa hiyo wenyewe wanachukua watu wenye nguvu na fani mbalimbali. Asante.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, meseji zimekuwa nyingi, lakini leo na simu naona nazo pia zimekuwa nyingi. Nafikiri kwamba hapa tudili kwanza leo na simu, meseji tuta Halo, habari?
Salama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naongea na nani kutoka wapi? Halo? Nahisi network inasumbua kidogo. Halo? Halo? Oh my goodness. Network inasumbua na simu yenyewe inakuwa sio ya nje. Ndugu zangu, maswali yamekuwa mengi katika message, lakini na simu zimekuwa nyingi kwa sababu watu wanaifuatilia. Halo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari?
Salama. Mimi naitwa Osman Abdallah kutokea Dodoma.
Ndio.
Nilikuwa nasikiliza vizuri hotuba yako ya leo. Mimi nilikuwa na swali moja. Ulisema kwamba mchawi anaweza akamtumilia mtu kwenda kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo swali langu lilikuwa linakuja, je, ni kweli mchawi anaweza kumtumia mtu mwingine asokuwa mchawi kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yake? Nikiwa na maana ya kwamba nitakapoamua kwenda kujisearch kwa mganga, je, naweza nikaonekana mimi nisiye na hatia ndio nimefanya ile tukio la kichawi, au litarudi kwa yule mchawi ambaye alitaka kunitumilia mimi mtu ambaye si mchawi kwenda kufanya uchawi wake?
Asante sana bwana kutoka Dodoma. Ni kwamba majibu ni hivi sahihi kwamba mchawi anakwenda kukutumikisha wewe, yeye na yeye anakuwa yuko pamoja na wewe. Kwanza akai mbali. Na lamli kawaida yake ina search yule mtendaji ametenda nani, lakini kwa mdogo, kwa sababu wewe ndio uliyetenda, angalau ulitumikishwa, lakini utaonekana wewe kwa pale. Sasa kwa fundi anayejua kuangalia katika siri ramli, maana kuna ramli na kuna siri ramli. Siri ramli kwa kazi yake ni kuchimbua mpaka ule ulikula nini, ulilala wapi, kwa nini ulimloga mtu, kwa nini ulifanya hivi. Umeona ile pale ndio inatambulisha kwamba huyu kumbe alitumikishwa. Maana kwa fundi anayejua akiangalia atasema huyu fulani amerogeshwa, sio mwenyewe ametumikishwa na mtu. Na wapo watu wengi sana kesi kama hizo nishapokea ofisini kwangu, kwamba watu wanasema kwamba amerogeshwa. Mama bwana yetu tumekwenda tunamuona mama, lakini sikuuliza yeye mwenyewe anajijua, anasema hajijui, na tukimuuliza anakataa. Lakini wataalamu wanatuambia kwamba wanamtumikisha usiku, wanataka kumuingiza katika kundi, lakini yeye ndio hataki, kwa hiyo wanamtumia usiku bila kujijua. Kwa hiyo ukiangalia katika silamu majibu sahihi kwamba ataonekana kwamba huyu anatumikishwa. Asante.
Naam mwalimu. Swali la mwisho samani kwa kutumia muda. Je, mimi ambaye natumikishwa na mchawi pasipo kujijua, kuna athari zozote naweza nikazipata kupitia tukio hilo?
Asante. Kwanza athari utazipata zile ambazo kwamba za kuchukiwa na watu, kuonekana wewe ni mchawi, watu wakaenda wanakutenga kama hivyo, kwa sababu wewe ndio athari ambazo utakazopata. Lakini kama kule kutakuwa anapokutumikisha kwa labda kwenda kumloga mtu, ule mtu atakuwa akikomaa, vile vitu ambavyo vikitoka kule, zile kinga haziwezi kuja kwako wewe ambazo zikakuonea mtu una hatia, zitamfuata yule yule ambaye aliyekutumia wewe. Hata mchawi anapotengeza jini kwenda kumloga mtu, jini akaenda kule, sio kama jini ndo analoga anakufa. Ina maana jini atarudi, atakuwa mzima, lakini wewe ambaye ulimtengeneza ule mtuma ndio utakayepata madhara. Kwa hiyo wewe uliotumikishwa kutokuwa na madhara, bali yule alikutumikisha ndio mwenye madhara.
Asante, shukrani sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru jamani. Kama mlivyosikia hivyo, mambo ndo kama hayo. Hapa nasema sasa, naomba nisome tu message hata mbili, kwa sababu naona simu zinakuwa nyingi nyingi, kwa sababu hichi kipindi nikwambieni, hichi kipindi kiko online, kiko live. Kiko live hapa. Anasema ndugu yangu mmoja anasema Habari mwalimu, niko Zambia. Mambo vipi? Mzima wewe? Na msaidia akasema mzima wewe. Nafuatilia kipindi moja kwa moja. Je, mwalimu, nauliza shibada. Swali gumu. Nauliza uchawi wa limbwata ni wa namna gani? Sawa, namjibu na kujibu haraka haraka kwenye message yako. Kwanza, uchawi wa limbwata ni uchawi ambao analogwa mwanaume umpenda mwanamke ama mwanamke ampende mwanaume. Hilo la kwanza. Lakini la pili vile vile anauliza mwalimu, umetaja mti mlawilila. Mlawilila ni mti gani? Majibu sahihi katika meseji yako kwamba mlawilila ni mti katika miti ambayo inatumikana katika uganga, ambayo miti iko porini. Sasa kukwambia mlawilila mti gani, mimi nilivyosoma nimesomeshwa huu unaitwa mlawilila na naufahamu kwa jina huu mlawilila. Sasa sifahamu kwa kwenu nyinyi huko mtauita mti gani. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie, labda tutafanya kipindi kingine, tutachukua huu mti afu tutauweka, jamani, huu mlawilila, huu mti fulani, huu mti fulani, huu fyambo, labda hii miti tungekuwa kwenye kipindi kijacho tutakuwa tunaisema sasa ile miti tulitaja ya kujiondoa katika wanga na zile ngata na zile vote, vitu vyote ni hivi hapa, hichi kitu kadhaa, hichi kitu kadhaa, hichi kitu kadhaa. Kwa wale watu ambao hawatofahamu miti, hawazifahamu dawa, basi watakuwa wamezijua kwa staili hiyo. Jamani, hichi kichuguu, ili zolelanga, lazima tuinuke na kamera twende sasa kwenye zolelanga tukaonyeshe zolelanga ni nini, twende kwenye kichuguu tukaonyeshe kichuguu ni nini. Asante sana ndugu yangu, najua nimekujibu swali lako, nadhani umeelewa. Mlawilila ni mti katika miti ambaye iko porini. Lakini vile vile kuna swali lingine. Mwalimu habari, naitwa John kutoka Karagwe. Nafuatilia kipindi chako kwa kina kabisa mwalimu, lakini katikati mwalimu ulifanya kimya. Vipi, uko salama? Na imani uko mzima wa afya. Leo tuko pamoja, tumefurahi sana kuona darasa lako mwalimu. Swali langu mi dogo tu, swali langu dogo, nikitaka nipendwe na mwanamke nifanye nini? Asante sana mwalimu, tafadhali nipe majibu. Sasa bwana John, wenzako majina wanafichaga. Ukitaka upendo, katafute mti unaoitwa mcheka na mbingu, ama kwa jina lingine wanaita mvumanyuki, ama kivunja lukumu, ama mkatakesi, ama mkoma vikali, ama mkoma hawi. Nimetaja majina hayo. Huu mti mzizi wake ule ulionyooka ukaweka chini ya ulimi, basi ukaongea na mtu yote, mtu atakuelewa tu. Ukafikicha ile maua yake, ukapaka usoni, hata kwenda kukopa sehemu ukaenda utakopeshwa, labda mtoweana. Huu mti kazi yake ni kuleta mahaba. Lakini vile vile kuna mtu mwingine tumsechelo, sechelo mwana mkubwa unajua kasechani. Mtoto mdogo akicheka mkubwa anajua akacheka nini. Basi nao vile vile ni mti unaambiwa maneno hayo niyasema hapa, utauchukua, utaumuiza, utakwenda nao vile vile, utafurahiwa na kila mtu, utapendwa na mke wako, na rafiki zako, ndugu zako, watakupenda, watafanya mahaba. Lakini vile vile message jamani zimekuwa nyingi na kipindi muda si rafiki, tuna bado muda wa darasa sisi tukakitako tusomeshane kwa sisi tulio hapa. Kwa hiyo niseme kwamba nisome message ya mwisho, nisome nini message ya mwisho ili tuweze kufunga rasmi kipindi chetu. Ni kwamba swali anasema katika message, mwalimu, mimi natokea Simbawanga, naomba kuuliza mwalimu, ulizungumzia tego la shamba, ukasema kwamba mtu unafunga tego shamba utalambwa viboko, lakini mwalimu kipindi hujakimaliza umekikatisha. Je, mimi sasa mwenye shamba nikitaka, umesema unatiwa viboko mtu yote, hata mwenye shamba unaweza ukapigwa viboko ukikosea manuizo. Je, niseme nini? Sasa ndugu yangu nikwambie cha kusema. Wakati umefunga ile tego na kumalizia maneno haya shika. Nafunga shamba hili, yoyote atakayeingia mwizi alambwe viboko. Maana hichi tuelewane. Ili swali ameliuliza huyu mdau kwenye kipindi kilichopita alizungumzia. Sasa namjibu kwenye kipindi hiki, na ameuliza kwenye kipindi hichi, na mimi kwenye kipindi hichi. Yoyote atakayekanyaga shambani kwangu kwa ubaya kuja kuiba mazao yangu, bakora zimwandame. Ila mimi ndio mwenye shamba, lakini na mke wangu fulani na mtoto wangu fulani, mtoto wangu fulani, mtoto wangu fulani. Fungo la shamba ama zindiko wewe. Hawa kuja shambani, Ruksa wachuma wanachotaka wala wanachotaka, kinyume na hao fimbo zitembee. Nadhani nimekujibu swali, na kwa sababu nilifundisha tego hilo. Sasa kama unafunga funga kwa staili hizo. Niseme asante sana kwa kunisikiliza ndugu wadau. Sasa tunaendelea na darasa zetu za hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatusikiliza kwa kutumia online, niwaage niseme bye bye, tutakuwa pamoja kwenye kipindi kijacho. Asante sana.